Kinachosikitisha zaidi ni kwamba watu ambao tunawaamini na tunawaangalia kama mifano, mara nyingi hawaongei ukweli kwa asilimia zote. Ni wachache sana ambao wanaongea ukweli kabisa, na hata wao wanaongea ukweli, stori zao yani ukizi analyze unaona okay, zina add up. Ni watu ambao stori zao zimekuwa na series, yani unaona okay, alitoka hapa akaenda hapa akaenda hapa akaenda hapa. But unfortunately wengine tunawaheshimu, tunawaangalia kama role models, but kuna baadhi ya vitu ukija kujua you're like wow. Of course, so hautegemei kila mtu atakuwa amenyooka, lakini kuna vile ambavyo vinakushtua, yani okay, kama ulitegemea atakuwa na asilimia 20 ambavyo vya uongo, unakuta ni almost 70%. Okay, nilisema wasichana, lakini nadhani hata wavulana pia, kwa sababu kumekuwa na wimbi la wavulana ambao pengine wapo ambao wanatamani maisha ya wavulana wenzao, labda mvulana mwenzangu at this age ana hiki ana kile ana hiki ana kile. Na kwa bahati mbaya sasa hivi tuko katika ulimwengu ambao informations ziko out there, na kwa sababu ziko nyingi ni ngumu kujua ipi ni sawa ipi sio sawa. Bado sijapata hilo neno ambalo naweza nikalitumia, sijui niendelee kulitafuta au niendelee tu kuongea, mtajiongeza. Okay, my point is, jamani, msiamini kila kitu mnachokiona kwenye mitandao. Watu wanapitia jamani. Wow. Okay, niseme watu tunapitia ili nisiji exclude, labda mimi nikawa too perfect. Unaweza ukaona huyu ana hiki na hiki, ameweza kufanya hiki na hiki at this time, jamani ameweza kupata hiki na hiki na hiki. Huko nyuma ya pazia jamani, mambo ni meusi. Yeah. Shukuru Mungu kwa ambacho unacho, tafuta kwa njia zako and just be patient. Nenda taratibu tu, nenda tu taratibu, nenda tu taratibu jamani, nenda tu taratibu. Wow. Hey. Uongo ni mwingi sana huku mtandaoni. Mi sijawahi kuwadanganya, kusema za ukweli. Nikiwadanganya nadanganya kidogo. Mi sio mwongo kwa sababu mi muoga, and sio muoga kwamba naogopa watu, muoga kwamba naogopa kujidanganya mwenyewe, 'cause nadhani huo ni uongo mbaya zaidi. Unajua ukishaanza kujidanganya mwenyewe na ukaanza kuamini uongo wako.